Ikiwa zimebaki siku chache kufanyika kwa mapokezi ya aina yake ya katibu wa SMAUJATA kanda ya Ziwa Shujaa Hashim Omari, viongozi wa SMAUJATA wilaya ya Bariadi akiwemo Inspekta Francis Msuku ambaye ni mkaguzi wa kata ya Gambosi pia ni mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Bariadi, Subira Kambula ambaye ni makamu mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Bariadi, Kija Kidoyai ambaye ni mratibu wa idara ya utamaduni na sanaa kutoka SMAUJATA wilaya ya Bariadi wamezungumza na baadhi ya mashujaa wa kampeni hiyo.
Huu ndio namna ya kudumisha nini? Utamaduni wetu. Na sisi jukumu letu hususan kwenye idara ya polisi jamii ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwahimiza ndugu zetu kufanya vitu hivi vyenye matendo mema ili kuendelea kukuza katika maisha yetu. Awi? Awa. Unaposhiriki kwenye michezo kama hii, muda ambao sio wa masomo, kwanza unapunguza muda wa kuwaza uhalifu, unapunguza muda wa kuwaza ukatili, unapunguza muda wa kufanya matendo yasiyompendeza Mungu na yasiyokubalika kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo niwahimizeni na wengine tuendelee kujiunga katika vikundi hivi. Awi? Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza sana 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 sana, amefanya vizuri. Na hii imenipa taswira nzuri na ya kujiamini kwamba mapokezi ya kiongozi wetu tunayempokea kesho kutwa ni mapokezi babu kubwa, si ndio? Hatunaga kazi ndogo. Na hii kampeni ya kupinga ukatili tunaenda nayo mpela mpela, tunaenda nayo mpela mpela, yaani tunaenda nayo mpela mpela. Ni don't touch, usiniguse, si ndio? Ni don't touch, usiniguse.
Namna. Wengi wetu tumezoea kuwa ukatili ni wa kingono, ukatili wa kijinsia, lakini upo ukatili wa namna nyingi, namna nyingi. Kuna ukatili wa kiuchumi, unaelewana? Kuna ukatili wa kisaikolojia. Kwa mfano, mtu amekutukana vibaya, ukajihisi vibaya, umekosea kidogo, anatakiwa kurekebisha na kukosoa kwa namna nzuri, anaamua kukukosoa kwa namna ambayo sivyo, au kukudhalilisha mbele ya jamii. Huo nao ni ukatili, si ndio?
Soma, akili uiweke kwanza kwenye masomo. Ukitoka kwenye masomo ndio unakuweka akili kwenye nini? Kwenye sanaa.
Kubwa kuliko yote ni maandalizi ya burudani mbalimbali kutoka kwenye kikundi cha vijana ambao ni vinara wa kupinga ukatili, na hiki ni kionjo tu ya namna ambavyo wamejiandaa kumpokea mgeni huyo. Mimi ni Anita Balingilaki.